Tunaisaidia serikali na jamii kiujumla kupunguza idadi ya watoto walemavu. Kwa hiyo kiukweli tunaendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusiana na swala hili, na tunawashukuru sana Mbwana na Alikiba kupitia kampeni yao Nifuate kwa kukubali kushirikiana nasi kwa mwaka huu. Na vifaa tiba hivyo vitaenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti na hospitali ya wilaya ya Buhigwe Kigoma. Kiufupi mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70. Hivyo ni vifaa tiba tu vya afya, lakini madawati pamoja na taulo za kike zenye thamani ya milioni 100, na pia tutachangia gesi zile za Oryx zenye thamani ya milioni 20. Kwa hiyo kiujumla mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa vya kusaidia jamii yetu vyenye thamani ya milioni 190. Tusingeweza kufanikisha yote haya kama kaka zetu wawili wasingekuwa mbele kushirikiana nasi kuhangaikia changamoto za kijamii mbalimbali ambazo wamekuwa wakiendelea kuzifanya kwa miaka 7 sasa. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, nimkaribishe kaka yetu Mbwana Samatta.
Kwa shukurani kwa wale wote ambao wana support hii event, na kubwa zaidi ni kuja kwenu nyinyi wanahabari, kwa sababu tangu tulivyoanza msimu wa kwanza mmekuwa mkitusapoti na kuifikisha habari kwa wale ambao wanakusudiwa kuipata. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni. So kama dada Doris alivyoongea, nadhani kampeni hizi zilikuwa zina malengo tofauti tofauti katika misimu yote ambayo tunacheza. Msimu huu kama dada Doris alivyoongea, lengo ni kuwasaidia wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati kwa kupata vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia watoto pamoja na mama ambao wanajifungua kabla ya wakati. Kama watu wengi hawafahamu, mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati amekuwa na changamoto kubwa sana, na kiasi cha kwamba wengi wao hawawezi kufika katika umri ambao tunasema mtoto anaweza kuwa kama sisi au kama nyinyi ambao mko hapo. Kwa hiyo msimu huu tumeangalia zaidi katika kuwasaidia watoto hawa ili mwisho wa siku tuweze kuwapata wengine ambao mnakuwa mnatuangalia leo hii mkiwa na afya njema kama dada Doris alivyosema, yeye alikuwa ni mmojawapo ya hawa watoto. Na bahati nzuri amepata malezi na alipata matibabu mazuri mpaka kufikia hatua hii leo anaitumia ile changamoto kuwasaidia wengine. La pili ambalo nataka kuliongea ni nafikiri kuna mtu mmoja amekosekana hapa, nadhani anatetemeka, anaogopa, ameogopa kuja kwa sababu hana timu ya ushindani. Nadhani hamumuoni hapa. Kwa naomba mumfikishie pia salamu kwamba aidha amekuja hapa au hajaja, kesho kipigo kiko pale pale, nitampiga. Na nadhani mheshimiwa Rais mstaafu ndo kuna kombe kesho, si ndio? Nani wale? Kuna kombe.